So ladies and gentlemen, mi husema kwamba hivi ni vita vya mafahari wawili, yani Kenya na Tanzania, vita vyao sijui vitaisha lini. Na tukileta hizi habari watu wengine watasema kwamba kwani KG hauna habari zingine mpaka ni za Kenya na Tanzania peke yake, lakini ni kwa sababu yale matokeo ambayo yanatokea kila uchao, basi nasi kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya kujulizana, yani ya kufahamishana yale ambayo yanaendelea, basi hatutakuwa na budi kuwaletea kile ambacho tutakipata. So natakuletea kijana fulani ambaye anaaminika 99% ya kwamba ni kijana kutoka Tanzania ambaye amepatikana kwenye mabarabara fulani ambapo alikuwa anajifanya kambe kama yeye ni kiwete ili akuwe omba omba, aombe watu ambao ni wa Kenya wapita njia awaombe pesa ili wampe pesa, na hiyo ikawa ni kambe kama ndiyo kazi yake. Na kwa sababu yeye mwenyewe aliulizwa maswali baadhi na akajibu vizuri taratibu, na hivyo akainamishwa akasimama, I mean, I'm sorry, akasimamishwa akasimama, akaambiwa rukeruke, akaulizwa ametoka wapi, na akasema yeye mwenyewe kutamka, na vile vile pia akaulizwa ni nani ambaye anamtuma, na mengi aliyajibu mwenyewe. So acha tumpe dakika zake takriban 5 ambazo ndo zimetumika kwenye ino short video ambayo imeweza kusambazwa kwenye mitandao hapo jana, tuweze kusikiliza kwa makini.
Haya, umetumwa na nani? Nani amekutuma? Wako wapi? Uko na namba yake? Hauwezi kosa namba. Hauwezi kosa namba. Unamtumiaje pesa? Unamtumiaje pesa?
Mimi sina namba yake.
Unampelekeaje pesa?
Na ukifunga kazi unaendanga wapi jioni na hiyo pesa?
Mimi sina.
Tanzania.
Yaani tabia wa Tanzania.
Wewe ni Mkenya.
Ngoja.
Wewe ni Mkenya.
Jioni ukifunga kazi hiyo pesa unapeleka.
Mguu iko sawa kabisa.
Oya. Jioni ukifunga kazi hiyo pesa mnapelekanga wapi?
Mashallah.
Eh.
Hiyo pesa jioni wakifunga kazi ya kuuza mnapelekeanga huyo mama hiyo pesa?
Eh, ujinga gani?
Hakuna mshahara.
Mimi niko na wiki moja tu saa hii.
Ndio kwa maana Mungu wewe si wiki moja, mimi nishakuona.
Nishaikuona sukuma.
Unaendesha hiyo baiskeli vizuri sana. Wewe anaendeshaga.
Sawa.
Tuko wengi na
Mko wengi, si mimi wako wengi, si
kama hivyo.
Wengi sana.
mmoja.
Sasa wewe hivi unatembea, hii inabaki tunapatia mlemavu atumie.
Eh, walemavu hawana.
Sababu mtu hawezi teseka na uko sawa na unatumia.
Wewe unaenda
Ona nakwambia,
Hiyo ni wewe unafurahi alafu mlemavu anaumia.
twendeni tu mahali yako.
Hebu nikuulize.
Wa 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 wa.
Hivyo mlemavu hakuna siku ndaisaidia.
Walai, mtu ameumiza watu.
Wewe angalia, sikia. Wewe ngoja, angalia.
Tabia gani?
Eh.
Wewe kitu moja. Eh, sikia. Huyu lazima tumuingize kipindi. Huyu tumuingize kipindi.
Eh.
Iko hivi.
Eh.
Wewe utafanya hivi. Utafanya hivi. Wewe utatupatia namba ya simu, umpigie. Sawa, akuje hapa. Kama sivyo tutakupiga. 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 Tutakuvunja hii mguu. Angalia, rekodi hapa. Rekodi hapa. Tutavunja hii mguu. Apate pesa ya ukweli. Tutakuvunja hii mguu, upate pesa ya ukweli. Tutavunja hii mguu hapa.
Aje, hebu ona watu wenye, hebu ona watu. Wewe ni nini mbaya na kusumbua?
Watu wagonjwa kwa hapa.
Hawa yuko sawa. Mguu lakini uko na mguu. Na wanang'ang'ana wanatafuta.
Tumvunje. Asipoita mama tunamvunja ili akuwe mlemavu akule ya haraka.
Huyo bosi wako, huyo.
Huyo.
Simama kwa simama.
Simama.
Haya.
Mshike asikimbie bana. Niko nadhani ni mlemavu. Kumbe unajifanya mle na vile uko strong.
Angalia. Angalia.
Uko strong.
Wewe ngojeni, angalia Songa songa.
Ngoja ngoja.
Angalia walemavu mahali wanakaza.
Ona.
Vitu zao. Wakose vitu zao, wakose haki. Angalia.
Wakose vitu zao alafu acha mweke huko katikati.
Ah, huyu lazima kaa hapo.
Asikae chini, wacha asimame hapo. Wacha asimame hapo. Anakaa chini anajifanya nini?
Wanataka kupewa vitu hapa. Yeye anajifanya.
Hebu ona huyu mtu ana
Mguu hapa hii.
aje.
Nayo akupe hiyo namba. Ndio hiyo ako nayo hapo.
Sina namba yake.
Hivyo.
Hiyo si
Mpigie. Tafuta mama bibi ya mama yake. Mshike, mshike hapo asiyepe.
Achana yeye.
Achana naye, achana naye. Usiguze kitu yake.
Walemavu sio mtu kama wewe.
Ah, usiguze.
Wewe usimguse kwa mfuko.
Usimguse, nani anamgusa bana?
Usimguse kitu kwa mfuko.
Usiguswe, usiguswe.
Tafuta namba.
Anaitwa nani?
Anaitwa nani? Hiyo wheelchair acha itulie tu hapo.
Unaona hiyo?
Hapana, anaitwa nani bana?
Hiyo si namba ya bosi, hakuna namba ya bosi yangu.
We, hii kitu nani alikubaia? Nani alikununulia hii?
Mimi ni mbaya. Mimi
Hapo sawa kabisa.
Ruka.
Ruka.
Ruka hivi juu. Ruka bana.
Ruka juu. Ruka bana. Ruka.
Sasa ni
Ruka vizuri.
Hapana.
Tanzania.
Hapana, wewe toka wewe kwanza unaongea kama nani? Wewe ni nani kwanza? Wewe unasema hebu ingia hapa pia wewe. Wewe unatuambia nini? Pia wewe kaa hapo.
Ona, mimi nasemaje?
Eh.
Chukua nini yake, si ndio?
Ehe.
Nimechukua simu yake, simpigie tu mwenyewe mkimwambia jua tu.
Ehe. Mbona hatuambii mwenyewe ni nani?
Usi kiwete. Tanzania
Pia wewe acha ujinga wewe. Wewe kwanza wewe ni nani? Huyu jamaa ni nani? Wewe hebu toka hapa wewe. Wewe kwanza unaongea kama nani? Wewe toka hapa. Wewe unaongea ongea nini?
Msijaribu wacheni aende
Anaenda? Hakuna. Anaenda?
Wewe kweli wewe ndio bosi wake.
So ladies and gentlemen, kitu ambacho tumesoma ama kitu ambacho tumeweza kujionea hapa kwenye hino short video ambayo imeweza kusambazwa since last day, sasa iko na takriban siku 2 kwenye mitandao, ni kwamba huyu kijana mwenyewe kama vile anavyosema kwamba watu wanavyosema, sio mimi, ya kwamba ni kijana kutoka Tanzania, na nimesikia vizuri ama tumesikia sote kwa pamoja kwamba ameulizwa ni wapi alipotoka, lakini yeye mwenyewe kwa kauli yake mwenyewe hajasema endapo ametoka sehemu yoyote ndani ya Tanzania ama sehemu yoyote ndani ya Kenya. Hawajamfinya vizuri ili aongee kule alikotoka, lakini kwa sababu imejulikana kambe kama ndio tabia ya Watanzania kuleta viwete, kwa sababu hapo awali tayari tuliweza kuona mwaka jana ambapo kuna mama ambaye ametoka sehemu za Tanga ambapo alishikwa ndani ya jiji la Mombasa alipokuwa ameleta takriban viwete takriban 17 ambao wanazunguka na jioni wanampitia wakimlipa zile pesa ambazo wanazicollect mtaani, lakini kiukweli kabisa ilikuja ikafahamika kwamba hao sio viwete. Lakini huyu hajasema kwamba ametoka Tanzania ama ametoka Kenya, though watu wameiweka kwamba ametoka Tanzania, anasadikika kutoka Tanzania. That's it first. Second, amesema vizuri ya kwamba tuko wengi, kumaanisha sio peke yake ambaye anafanya hino kazi ama sio yeye peke yake ambaye hii kitu anaifanya kwa pamoja. So another thing is let's talk about vilema wa ukweli. Vilema wale ambao ni wa ukweli ama wale ambao ni vilema wa ukweli kweli kabisa, ambao ndio wanastahili wapate ile riski ama wapate ile nafasi ya kuombaomba wale watu pale, hawapati hiyo nafasi. Kwa sababu gani? Kuna wengine tayari ambao wanachukua hiyo nafasi, ambapo wanajifanya wanahurumisha sana ama wanajifanya wanaumia sana na ule ulemavu, wakati hao sio walemavu cha ukweli ile ambayo inafaa. So unaona kabisa kwamba it's something that is not good and it's something that they need to change and it's something that they need to yaani inafaa ichukuliwe msisitizo sana, watu kama wasiweze patikana kwenye street, kwa sababu hino ni aibu na hino bado ni upumbavu, nitasema vile vile. Na wale ambao wanawatuma hawa pia wanafaa washikwe, ili hatua ichukulie, yani hatua ifuate mkondo wake, kwa sababu I don't think if it's something good to happen and I don't think if it's something good to be seen happening, especially in Kenya, kwa sababu tunajua wazi kabisa wapo viwete, we do understand that, na tunajua wazi kabisa wapo wale ambao ni walemavu kwa ujumla, ambapo wale ambao ni walemavu kwa ujumla wanapata ile riski yao ndogo 10, 20, they do get from the well wishers wa guys ambao wana ile roho ya huruma wanawapea. Lakini watu kama hao wakiingia kwenye street na kuanza omba pesa, alafu mwisho wa siku tuje tuone kumbe mtu kama huyu si kwa ati ni mgonjwa na si kwa ati ni kilemavu, ni mtu tu ya pretend. Watakunambia saa hii hino video ikianza kusambaa, mtu akiwa yazunguka kule mtaani, let's say like mtu anazunguka kule mtaani akiona watu ambao ni walemavu, do you think atataka kupush ama atataka kupeana chochote?
It's not easy, hatataka kupeana chochote. Why? Kwa sababu atajua kabisa hawa ni wale wale ama hawa ni wale wale tu wa kuzunguka mtaani na kutafuta pesa, lakini kiukweli kabisa sio ati hawana kitu. So ladies and gentlemen, I saw this video and I decided to put it on here ili nipate mawazo yako kwenye comment section hapo. It is what it is, ladies and gentlemen. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video. Thanks for watching, guys. Till next time.